Yaani Kenya mambo inakimbia. Hmm? Juzi tu tulikuwa tunasema wheelbarrow. Wa, sasa tuko kwa wheelchair. Hey, Mr. William. Mr. William, utatuonesha mambo. Nani anaweza kuwa na yenye atumii in case, just in case? Mnisaidie moja. Na musieu mahali pengine. Mumesikia ni wapi? Kwa mguu peke yake. Mambo ya kuwem kichwa sijui na kifua no. Sisi wote tukalie wheelchair. Ama tunakuwa tumelaaniwa. Ama tulikosea.
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh. Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema.
God have mercy upon us. Eh, mama yangu, game over.
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh. Risasi.
Hello guys, welcome back to my channel. Sometimes Wakenya kweni serious. Unajua president akiongea alikuwa serious, lakini Wakenya nao ni kina nani? Wameiweka jokes. We, mi video zingine unakutana nazo unajiuliza, kai, hawa ni Wakenya? Mi ni Mkenya ama mi ni Mtanzania? Mi nataka kuhama Kenya guys. Mtu mmoja mwenye anaweza kunihamisha kama yuko Uganda, Tanzania, popote pale anaweza kunihamisha juu we, yaani kila mtu anakuuliza we ni Mkenya? Kenya people hapana. We, yani rais aliongea kuhusu risasi ya mguu, so imekuwa challenge guys. Ukiingia YouTube, ukiingia TikTok, ukiingia kila mahali utapata kweli. Hata huu president wetu anajiulizanga, kwani hii country yangu unaongoza ni country aina gani guys? Juu kila mahali ukienda nakwambia, kila mahali ukienda ni risasi ya mguu. Watu walitoka kwa kiatu, president akapigwa kiatu. Sasa after hapo tukakuja barabara kutoka Mandera, barabara kutoka Mandera. Sasa watu wameacha mambo ya barabara. Sasa hii president alisema vizuri, mkipata mwizi pigeni risasi ya mguu, lakini msiue. Hapo alisema tu kweli, si vizuri kuua. Mwingine anasema kichwa na mguu ni wapi inalengwa kirahisi? Rais hakusema ati kichwa mguu, alisema kichwa. We, si watu wako na maneno. Alafu nendeni kwa comment za hizo videos. We, Mpeeni president wenu heshima. Anyway, lakini hapo wenyewe rais, kama rais alikosea, wacha tuingie kwa point. Rais alikosea. We ukiwa umeongoza jamii kubwa, ukiwa umeongoza nchi, ukiwa we ni president wa nchi, hata kama umekasirika na watu wako, kwa sababu kwa hiyo clip yenye alikuwa anasema, nilisikia akisema mumenichokora, mmeniita kasongo, mmeniita kila jina nikiwa nimenyamaza. So leo na mimi natoa yangu ile kwa moyoni. Ndio akasema ukiona mwizi mpige risasi ya mguu. Watu nao ni kina nani? Yaani watu siku hizi wanangojea president tu aongee. Wamefanya mpaka president wetu amekuwa muoga guys kuongea, kwa sababu akiongea kitu kidogo tu hivi unasikia tu mambo mengine imetokea. So saa hii sasa kile kina trend ni hiyo risasi ya mguu. Saa hii ndio ina trend sasa. Sasa wanangojea president aongee tena kitu ingine waitrendishe. Oh my God, kama president angekuwa na money, ingekuwa mambo ingine tofauti.
Anyway, mimi sina mengi na sina mengi, ni kusikiza tu hizi mambo zenye zinaendelea na kuwaletea habari kidogo kidogo, lakini kuheshimu pia rais na kuanga mzuri, hata kama mmemchukia. Mi najua watu wengi wamemchukia, lakini guys, wacheni niwaambie, sai life ni hard kila mahali. Mi nikikuja Saudi Arabia mkate ilikuwa 4 rial na sahii ni 5. Na unajua hiyo shilingi tuseme kama sahii mkate Saudi Arabia iko pesa nyingi sana kuliko Kenya. Sahii ni 5 rial na hivi karibuni itafika hata 7 hata 6. So life iko ngumu kila mahali. Hata kama Ruto ameongoza Kenya vibaya, but najua kuna vitu fulani amefanya, kuna vingine aliahidi watu, lakini unajua kama shetani ameingia tu kwa nchi, ameingia guys. So kile chenye kiko ni tuombee nchi yetu, Mungu aikumbuke kwa maombi. Niliona hata mapastors siku hizi wanasimama na kusema sai mapastors wanasema tuende maandamano. Nilikuwa nafikiri mtu kama Pastor Ezekiel ni mtu wa kuombea nchi ipate amani, lakini niliona pia yeye akisema hiyo siku wanaenda maandamano. Sijui waliandamana ama hawakuandamana, but guys, tuombee nchi yetu kwa sababu si rahisi. Unaona kama tunajipa hasara sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Sasa saa hii umechoma hiyo, umechoma police station, tena kesho serikali ndio itajenga ile pesa ilikuwa iingie pahali pengine, inaingia kwa kujenga polisi. Alafu tena kitu ingine, mi sipingi maandamano, wao wenyewe wanajua kile wanaandamania. Mi hata niulizwe watu wanaandamana nini, mi sijui. Sijui hata maana hiyo maandamano, kwa sababu watu waliandamana hiyo siku, wameandamana tena, watu wamekufa, wameandamana tena, watu wamepoteza maisha yao, lakini bado president bado ako kwa kiti tu, hajatoka, hakuna kitu imechange. Unajua kuna vile mnaweza kuandamana pengine kitu ichange, but hakuna kitu yenye ili change. Halafu wale waliua huyo Albert, wale waliua huyo Albert hata hawajapatikana, hawajajulikana ni polisi gani walimgonga ngesha. Ilienda hivyo news na imezimia. Yaani hao serikali wanaizima wenyewe. So sometimes hata kama mnaandamana, ujue hii kitu unaandamana itatoa matokeo. Kama mimi sijaona faida hiyo maandamano, nimeona tu hasara juu nimeona watu wengi kama Boniface amepoteza maisha, amepoteza maisha, mama amelia, mama amepelekwa hospitali, mama amezimia, mama amefanya kila kitu. So mimi kwa upande wangu mi sijaona faida hiyo maandamano. Watu wameandamana, wamepata nini? Hakuna, nothing. Ni hasara tu tupu. So alafu tena unajua wakati ule nikikuwa nikiwa tu mdogo kabisa, nilikuwa nasikia shosho wangu anapigia wale maango zangu story akiwaambia wakati ule So guys, ndio nilikuwa nasema sometimes nilikuwa nasikia shosho yangu wakati huo akisema wakati Kenyatta alishikwa kulitokea fujo mingi. So if president wetu atatoka kwa kiti alafu jeshi ichukue usukani, unajua ni kitu gani kitatokea? Unajua nilisikia mbunge mwingine anasema na nikaona ni kweli, jeshi ikishachukua serikali saa moja nyi wote mtakuwa mko ndani. Alafu kama wale wafungwa wote wamefunguliwa, ulikuwa uko na kisasi na mfungwa anakuja anakunini, anakuja anakuattack. Ukikuja ukiwa uko na mfungwa, ukiwa mfungwa mwenye ulimpeleka kotini akafungwa, wale wenye wanasingizianga watu makosa, mwenzangu anakuja kumalizana na wewe, manake hakuna koti atapelekwa, hakuna kushikwa atashikwa. So mi naona watu watulie tu. President wetu amalize hii tamu yake, tukuje 2027. Sasa hii tuko 2025, tunaelekea 2027, tupige kura, mpitishe tena ama muangushe tena. Mi hiyo tu ndio maoni yangu, na hiyo tu ndio maombi yenye ningeomba Wakenya, kwa sababu tunaendelea kuhatarisha maisha ya wale wenye hawana nini, wale wenye hawana mambo mengi, wale wenye hawajui. Mtu anaenda kazi, ukifika njiani umepigwa na risasi. Tumeona mtoto alipigwa na risasi ilipita kwa mabati ikakuja ikamuua akiwa ameketi anaangalia TV maandamano, unaona. So vitu zingine tunafanya hali inakuwa ngumu.
Watu wanapata shida. So mi naona watu wangoje tu, watulie hiyo 2027, alafu tujue vile tutafanya. Mungu awabariki na Mungu awalinde guys. Mi sina mengi, ni hayo tu. Barikiwe.